Oi, hii movie inamhusu mwanadada mmoja kuitwa Mvela ambaye amekuwa na ndoto kubwa sana za kwenda kufanya kazi ng'ambo, lakini kupitia hili mwanadada huyo anakutana na misukosuko kadha wa kadha. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati wa huu mzigo hapa. Mimi naitwa Kipaso JR, bila kusahau kusubscribe. Okay, movie inaanza kwa Mvela akiwa anazungumza na bibi yake, na hapa Mvela anamwambia bibi yake angalie hali halisi ya maisha ya nyumbani kwao, na kisha anamwambia kwamba ajaribu pia kuangalia hata hali halisi ya watu kutoka katika kijiji hicho. Hapa Mvela anaonekana ni moja kati ya watu ambao ameonekana akipingana sana na swala zima la umaskini, hususan katika maisha yake binafsi, lakini pia hata maisha ya familia yake kwa ujumla. Na hapa anamwambia bibi yake juu ya ndoto zake za kutaka kwenda kufanya kazi ng'ambo. Bibi yake yeye anabidi kumsisitiza sana Mvela asome, kwani amefaulu kuelekea chuo. Mvela yeye ili swala kwake linakuwa gumu, huku akiamini kwamba siku moja anaweza akapata maisha mazuri ya kwenda ng'ambo. Na hapa anamuonyesha bibi yake moja kati ya vijana ambao walifanikiwa huko ng'ambo. Bibi yake alimwambia kwamba alipaswa kusoma, kwani Mvela alikuwa tayari ameshachaguliwa kwenda kusomea udaktari. Mvela katika hili anabisha na anamwambia kwamba bibi yake atasoma na nini ingali familia yao haina pesa kabisa. Bibi yake anamwambia kwamba anaweza kusaidiwa kwa msaada wa serikali, kwani imekuwa ikitoa mikopo kwa wanafunzi wote wanaoelekea chuo kikuu. Mvela bado anaendelea kuwa mbishi, huku akijaribu kumwambia kwamba kuna siku atakuja kumsaidia. Mvela hapa mama yake anaonekana ni mtu ambaye amewahi kwenda ng'ambo kitambo. Bibi anakasirika kwa kuwa Mvela hamsikii na kisha anaamua kuondoka. Mvela anabidi kumfuata, kisha bibi anamwambia kwamba hataki kusikia swala hilo la yeye kutaka kwenda ng'ambo. Hapa ndipo Mvela anapong'ang'ania kwa kumshawishi bibi yake na kumwambia kwamba hataki kabisa kuendelea kubaki hapa kuchunga vikapu au abaki aolewe kama wasichana wengine walokuwepo hapa kijijini. Bibi yake anamwambia kwamba kwani wewe hujivunii kuhusu sisi? Na kisha anamtolea mfano mama yake na kumwambia kwamba mama yako toka aondoke kwenda ng'ambo tumepata barua moja tu, wewe huoni kwamba unapaswa kubaki hapa na wewe isije ikawa kama mama yako na mimi nikawa nimebaki kwamba sina mtu hapa. Hapa ndipo bibi anapoamua kumfuata Mvela na kumwambia kwamba kwani wewe hujivunii kuchaguliwa katika chuo cha Nairobi? Baki mjukuu wangu na uendelee kusoma hapa. Na kisha anamshawishi na kumuuliza kwamba utaendelea kubaki hapa. Mjukuu wake anaonekana akiitikia kwa shingo pande na kusema sawa. Haya, upande huu wa pili tunamuona Mwamba pamoja na Mvela wakiwa wamekaa kwenye hili korongo hapa. Mvela anaonekana amebeba begi na Mwamba anaonekana akiwa katika hali fulani ya majonzi sana, huku akiwa analalamika kwa Mvela akimwambia kwamba anaondokaje bila kumwaga, na kisha anamkumbushia juu ya mahusiano yao, pengine labda Mvela ameyasahau. Mvela kwa sasa amesema kwamba hataki kuolewa, hivyo anamuomba Mwamba amwache kidogo, kwani mpango wake kwa sasa ni kutaka kwenda ng'ambo. Hivyo basi Mvela anabidi kunyanyuka na kuondoka zake. Wakati anaondoka, Mwamba anamshika mkono na kisha kumwambia kwamba Mvela, ni namna gani hivi ya kuniaga mimi kama mpenzi wako? Mvela anabidi kumwambia kwamba kwa heri Mange, kisha anatoa mkono na kuamua kuondoka zake. Mwamba anabaki na majonzi, lakini hana budi kumwacha Mvela na maamuzi yake aliyoyaamua. Upande huu wa pili hapa tunaona kijiji kikiwa kinafurahia, kuna ngoma kadha wa kadha, wanakijiji wakiwa wanafurahi. Kwa hapa kuna mdada mmoja anaitwa Swaumu, hapa akiwa anaangalia kuna haya majina. Mvela anakuja hapa na Swaumu yeye ameliona jina lake, na hapa anabidi kumuuliza Mvela, vipi jina lako limetoka? Mvela anatafuta anatafuta, lakini mwisho wa siku anagundua kwamba jina lake halikutoka. Mvela anaonyesha sura ya huzuni mara baada ya kuona jina lake sio miongoni mwa watu ambao wamechaguliwa kwenda ng'ambo. Hapo ndipo ambapo rafiki yake Swaumu anapoamua kumkumbatia na kumwambia kwamba asiwaze, kwani yeye ameshapata nafasi ya kwenda kusoma katika chuo cha Nairobi. Mvela anabaki hapo, rafiki yake anajichanganya kwenye hii hapa ngoma, lakini Mvela anaamua kutafuta sehemu na kutulia na kuangalia wenzake ambao wanaondoka kwenda ng'ambo. Baadaye kidogo mwenyekiti hapa anazungumza na kumwambia kwamba wanakijiji wanapaswa kujivunia kampuni ya Sabiti Food ambayo imekuwa ikitoa nafasi kwa vijana kwenda kujitafutia ng'ambo, na safari hii anasema kwamba kampuni hiyo imetoa nafasi 12 tu kwa vijana kwenda ng'ambo. Baadaye kidogo mwenyekiti hana budi kuweza kutoa baraka kwa vijana hao 12, na kisha anachukua maji haya na kuyameza na kuanza kuwatemea kila mmoja, ishara ya kwamba anawachia baraka waende. Baada ya kutoa baraka mwenyekiti huyo kisha anaanza kuambia vijana hao waendapo wasiwasahau wazazi wao ikitokea wamefanikiwa huko ng'ambo. Vijana hao wanaahidi na kuambia kwamba waendapo watawakumbuka sana wazazi wao, hivyo inakuwa ni sehemu ya furaha kwa wanakijiji hao, kwa vijana wao ambao kwa mwaka huo wamechaguliwa kwenda ng'ambo kuwakilisha kijiji chao. Kisha mwenyekiti anaamua kugawa pasipoti kwa mmoja baada ya mwingine, pasipoti 12 tu zinagaiwa hapa. Upande huu wa pili, bibi yake na Mvela anaingia zake ndani na hapa anaita Mvela, Mvela, Mvela mjukuu wangu, panaonekana papo kimya. Bibi huyo anaamua kupitiliza moja kwa moja, kisha anaingia ndani kwa Mvela. Anaingia ndani kwa Mvela anakutana na barua hii inayomwambia kwamba bibi, wacha nikajitafutie kama mama yangu, na nitakapompata mama nitarudi tu, wala usiwaze, tutakuja kukuchukua. Kumbe bwana Mvela ametoroka na kukaidi maagizo ya bibi yake. Upande huu wa pili, Swaumu anapata usia kutoka kwa mama yake, na hapa mama yake anamwambia kwamba mwanangu, ukiendapo huko usisahau baba Yako anaumwa, lakini pia hata wadogo zako wanahitaji ada kwa ajili ya kujiendeleza kimasomo. Swaumu anawaambia kwamba wasiwaze, kila kitu kitakaa poa. Okay, Swaumu anamalizana hivyo na wazazi wake na kisha anawakumbatia kwa mara ya mwisho na kuondoka zake. Wakati anaondoka anakutana na Mvera hapa na kumwambia kwamba anaomba amsindikize. Baadaye kidogo anatokea mdada mwingine hapa ambaye naye ana safari moja pamoja na Swaumu, na hapa anamwambia Mvera kwa kuwa haendi ng'ambo basi ajaribu hata kumchungia mchumba wake ambaye anaonekana pale akiwa na mtu. Huyu mdada anaonekana na wivu sana, lakini Swaumu anacheka, lakini mwisho wa siku na kumwambia kwamba mwanaume achungwi, hivyo basi anaweza akapata mwanaume mwingine hata akienda ng'ambo. Na kisha anamwachia hapo. Mvera anajongea zake kwa majonzi sana. Wakati anatembea Mvera kwa pembeni anamkuta mdada wa kuita Kazo. Mdada huyu hapa alikuwa akiweka barua kwenye kibegi chake hivi kidogo. Mvera anamfuata yule mdada na kisha anaanza kumkumbatia na kumtakia safari njema. Wakati anamtakia safari njema, Mvera anabidi kuichukua ile barua na kisha kuificha na kuondoka nayo. Muda huo huo wazazi wa Kazo wakiwa wanakuja maeneo haya na wakiwa na furaha sana mara baada ya binti yao kuwa miongoni mwa wale watu ambao wanachaguliwa kwenda ng'ambo. Na hapa wanamuaga binti yao na kumwambia kwamba aendapo asiwasahau sana wazazi wao. Lakini baba anakazia kwamba kumbuka ushatolewa mahari, ili usiniachie kesi, utakapofika huko na kupata pesa hakikisha unanitumia haraka ili tuweze kuilipa. Wazazi wake kwa wasiwasi wakamwambia kwamba unapaswa kuweka kila kitu chako kikiwa sawa, kama barua kuiweka ikiwa vizuri na pasipoti zako zikiwa vizuri. Basi Kazu kwa kutaka kuwathibitishia wazazi wake hapa anabidi kugeuza ile begi. He, mara ghafla haoni chochote na kuamua kujisacha, anajisacha, anajisacha, mwisho wa siku anaconfirm kwamba barua yake ambayo ina pasipoti humo ndani haipo. Upande huu wa pili tunawaona hawa hapa wasafiri wakiwa hapa na hapa wanakaguliwa na kuingia ndani ya gari. Swaumu huyo hapa kapita, lakini Mvera ameonekana akiwa amekaa nafasi fulani hivi za mbele. Ghafla kuna sauti inasikika, barua yangu, barua yangu, barua yangu, huku akilia, huku akiwa anakimbia na kuwakuta watu akiwa wamejipanga mstari wa kutaka kuingia kwenye gari. Mvera wakati huo ni wa pili kuingia, lakini yule binti ambaye alikuwa analia barua yangu, barua yangu ameanzia mstari wa nyuma. Wakati huo yule mwamba anatoka na Mvera anaingia na kisha anakaguliwa na haraka haraka Mvera tayari ameshaingia ndani ya gari. Ukikazwa anabidi kukimbia moja kwa moja mpaka pale kwa yule jamaa ambaye anakagua zile barua pamoja na passport. Anafika hapa mwamba hataki kumuelewa kwa kuwa alikuwa busy sana na watu ambao walikuwepo wana hizo barua. Kidogo baadaye babake anafika hapa wangu wangu akiwa anakimbia na kumuuliza kwamba mwanangu, vipi barua umeipata? Hapa watu wanaonekana tayari wameshakamilika, na hapa yule baba anabidi kumwambia yule jamaa ambaye alikuwa anakagua hizi tiketi pamoja na barua hapa kwamba barua yake imeibiwa na Kanzu ndo yeye hapo, lakini anamwambia kwamba Kanzu tayari ameshaingia humo ndani, hivyo una uthibitisho wowote hata wa kitambulisho pengine tukuelewe. Lakini Kazu anamwambia kwamba kitambulisho amekiacha nyumbani kwa kuwa alikuwa anahisi kwamba hakina umuhimu katika hiyo eneo. Yule jamaa anamwambia kwamba hataki utani, kwani hana muda wa kusikiliza watu waongo, kisha anafunga gari na kuondoka. Mari na yeye hiyo hapo. Wakati gari inaondoka, Kanzu akawa na majonzi sana, gari inaondoka, lakini Kanzu akabidi kujaribu kwa mara ya mwisho na kuanza kulifukuzia lile gari. Jamani simameni, simameni, jamani simameni, barua yangu imeibiwa. Lakini mwisho wa siku bila mafanikio yote, gari lilikuwa spidi sana. Huku pembeni tunamuona mwamba akiwa kwenye bodaboda, naye anashuka na kuanza kulikimbilia lile gari na kisha kuita mke wangu, mke wangu, mke wangu, unaondoka, akiwa analia kwa majonzi sana, kwani mke wake amemwachia watoto. Chezea safari ya ng'ambo gari na yeye. Ukiwa ndani ya hili gari kuna yule mdada ambaye alikuwa akimwachia maagizo Vera kabla ya kuondoka kwamba amlindie mtu wake, akiwa anajichukua selfie za hapa na pale, si unajua tena safari za kwenda ng'ambo. Yule jamaa ambaye ni mlinzi akamuona na kisha akampokonya ile simu na kumwambia kwamba bwana Sabiti ana mali nyingi sana, ila hofu yake ni kwamba hataki watu wajue anapokuwa. Basi akasema hivyo na yule binti akapoa na akamwambia watu wote ambao wana simu wazikusanye. Basi simu zikaanza kukusanywa, zimekusanywa. Mwisho wa siku yule jamaa akabidi kukaa zake chini. Vibe la humu ndani likaendelea. Mwamba mmoja akaamua kuanzisha mwimbo ishara ya furaha kwa wale watu wote ambao wanakwenda ng'ambo. Washikaji wana furaha kinoma na wana vibe kinoma. Humu ndani ni nyimbo ngojela za kutosha. Okay, washikaji ndio hivyo wamekuwa wakifurahia humu ndani nyimbo za hapa na pale. Gari linaenda linakata kilomita, linakata mitaa, wanakwenda wanakwenda, lakini baadaye kidogo wanafika maeneo haya hapa na kisha gari linaingia humu ndani, na hapa wanashuka na kupokelewa na hawa wahudumu wawili, na kisha wanapewa utaratibu na sehemu ambayo wanapaswa kuwepo. Wakati huu hapa umefika, vijana wamekusanyika kwa pamoja, Mvera pamoja na rafiki yake. Rafiki yake anamuuliza Mvera, umefikaje hapa? Mvera anamwambia kwamba ni nafasi tu ya ghafla imetokea, ndio maana imemfanya yeye kuweza kuwepo hapa. Muda kidogo baadaye bwana Sabiti huyu hapa na anaamua kuongea na vijana hawa, kisha anawaambia kwamba ni miaka 16 sasa kwa kampuni yake kuweza kuchukua watu na kuwapeleka ng'ambo kwa ajili ya kuweza kupata kazi. Na yeye mwenyewe anatoa mfano kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao waliwahi kusaidiwa, hivyo anawakumbusha kwamba endapo atakwenda huko basi wasisahau na wao kuja kuwasaidia watu wengine kuweza kufika ng'ambo ili waweze kujitafutia maisha yao. Muda kidogo baadaye bwana Sabiti anabidi kuwafungukia na kuambia kwamba wanapaswa kukaa hapa takriban wiki moja. Kuna mdada huyo hapa anashangaa, anasema wiki moja? Si mlituambia kwamba tukifika hapa tunapanda ndege? Basi bwana Sabiti anabidi kumwambia kwamba ndege sio daladala, bali inahitaji kupatikana kwa visa, lakini pia hata wao wanahangaikia namna nzuri ya kuweza kupata zile work permit za wao kuweza kupata kibali cha kufanya kazi wakiwa ng'ambo. Basi bwana Sabiti anabidi kuambia kwamba wanapaswa kila mmoja wapo kuweza kufanya vipimo vya afya, na kisha anawaambia kwamba kama kuna tatizo lolote wasisite kumwambia. Okay, Baada ya kuzungumza na Bwana Sabiti hapa wanaenda kupima afya. Wakimaliza kupima afya, moja kwa moja wahudumu hawa wanawachukua na kuwapeleka kwenye vyumba vyao, na kisha wanawapa maelekezo hapa, choo kile pale, sehemu fulani iko hapa, sehemu fulani iko hapa. Baada kidogo wanaambia kwamba chakula kitakuwa tayari saa 1, hivyo Bwana Sabiti hatuhitaji kumuona mtu yoyote anachelewa. Sasa wakati wamewapa maelekezo, wahudumu wanaondoka, lakini kabla hawajaondoka kuna huyu hapa mdada anamuuliza kwamba simu zetu vipi? Akamwambia kwamba simu zao watapewa ikiwa anakaribia kwenda ng'ambo, kwani Bwana Sabiti hataki kabisa mtu yoyote aweze kujua hapa alipo. Huyu hapa anabidi kumwambia kwamba mimi nataka nimpigie mama yangu kisha nimjulie hali, nimwambie kwamba nimefika sehemu hii. Na huyu hapa Swaumu anataka kumjulia hali baba yake kwani ni mgonjwa. Lakini hawa wahudumu wanabidi kuambia kwamba kila kitu Bwana Sabiti ataklia na kitakuwa poa. Lakini wakati anamaliza kujibu hilo swali, Mvela naye anasema ana ombi lake, anataka kuongea na Bwana Thabiti. Lakini huyu mfanyakazi wa pili anamjibu kwamba Bwana Sabiti yupo na kazi nyingi, hivyo hawezi kuongea na mtu kwa sasa. Basi baada ya muda kidogo wako hapa hosteli. Huyu mdada ana wenge vibaya mno. Upande huu hapa wakiwa kwenye vyumba vyao, huyu mdada bado kwa anadaka wenge, bado anamfikiria sana ule mwamba, ana wivu vibaya mno. Saumu anabidi kumwambia kwamba we watu wameacha watoto zao, we bado unalalamikia tu kuhusiana na mwanaume. Wakati huo huo Mvela anasema watu wapo lazi kuacha familia zao kwa sababu ya pesa. Saumu anamwambia kwamba kwa kuwa wewe unajiona malaika sana, kwani umesahau ulichomfanyia Kazu? Huyu mdada hapa anashtuka, Kazu? Kisha Mvela anajisikia aibu na kutaka kutoka nje. Wakati anataka kutoka hapa anakutana na kufuli. Hapa ndipo ambapo Mvela anapogundua kwamba humu ndani wamefungiwa. Basi muda kidogo yule mfanyakazi anakuja hapa. Swali la kwanza kumuuliza kwa nini aliwafungia hapa, lakini anajibu kwamba Bwana Sabiti alishawahi kuwaamini vijana, mwisho wa siku akaishia kumuibia, hivyo ni salama zaidi kwa nyinyi kuweza kufungiwa hapa, itakuwa poa zaidi, kwani mna siku chache za kuweza kukaa hapa. Pamoja kwa moja anawaambia kwamba Bwana Sabiti anawasubiri mezani kwa ajili ya kwenda kupata chakula. Okay, vijana wanasogea moja kwa moja kwenye meza ya chakula na hapa wanamkuta Bwana Sabiti na kuwakaribisha na kuambia kwamba wakaribie kula, kwani anatamani kuwaona wakifika kule wakiwa na afya nzuri zaidi. Sasa wakati anakula, Mvela akabidi kumwomba Bwana Sabiti nafasi ya kuweza kumuuliza maswali. Bwana Sabiti akamwambia karibu. Mvela ndipo ambapo alipoamua kutoa picha ya mama yake na kuanza kumuonyesha Bwana Thabiti na kumwambia kwamba unaweza kunipeleka mahali alipo mama yangu niweze kukutana naye, na hapa anamuonyesha nyaraka zote zikiwemo barua pamoja na picha zake. Bwana Sabiti anabidi kumuuliza, je, unafahamu ni namna gani ambavyo mama yako aliweza kuvuka kwenda ng'ambo? Mvela yeye anasema kwamba hajawahi kujua, kwani hata bibi yake pia hakuwa ajui namna ambavyo mama yake alikwenda ng'ambo. Bwana Sabiti hana budi kuweza kumwambia Mvela kwamba atafanya namna ili aweze kuwasiliana naye na kumkutanisha na mama yake. Mvela wakati huo anakuwa na furaha sana mara baada ya kusikia maneno mazuri ambayo alikuwa anayataraji kutoka kwa Bwana Sabiti. Kisha wanaanza kula menyu, lakini Bwana Sabiti anamkata jicho fulani hivi Mvela. Upande huu wa pili, Bwana Sabiti akiwa pamoja na mwenyekiti, na hapa Bwana Sabiti ameonekana kumlalamikia sana mwenyekiti, kwani amevunja ile sheria ya kwamba haipaswi kuleta mtu yote kutoka kwenye familia moja, aidha amewahi kutoka ama amewahi kupita kwenda ng'ambo hapo awali. Wakati huo huo anamwambia kwamba huyu binti anamtafuta mama yake hapa. Mwenyekiti anabidi kuangalia hizi picha na kisha anasema kwamba na yeye aliangalia kila vigezo, lakini hajui huyu ametokea wapi. Hivyo basi Bwana Sabiti anabidi kumpa angalizo huyu jamaa na kumwambia kwamba aangalie huyu mtu asije kuwa ni tatizo hapa kwao. Upande huu wa pili tunamuona bibi yake na Mvela akiwa na huyu hapa Mama Bahati, na hapa bibi yake na Mvela analalamika kwamba Mvela aliamua kwenda ng'ambo bila hata kumuaga. Mama Bahati anamwambia kwamba inawezekana ungemzuia kama angekwambia ukweli, lakini baadaye kidogo anabidi kumuuliza vipi kuhusiana na mwanao Bahati ambaye ana miaka 3 toka aende ng'ambo. Anasema kwamba yeye hajawahi kusalimiwa na huyo hata Bahati toka alipofika huko ng'ambo. Kisha bibi yake na Mvela anamwambia kwamba kama Bahati aliyeenda miaka 3 hajakusalimia hata, kwa nini umemruhusu tena Nuru naye aondoke? Mama Bahati anamwambia kwamba nimemruhusu naye pia akajaribu maisha yake huko ng'ambo, ili naye akifanikiwa anaweza akanikumbuka hata mimi. Bibi yake na Mvela anatia shaka na kumwambia Mama Bahati, wewe huoni kama kuna tatizo hapa? Mama Bahati yeye haonyeshi kujuta katika hili, kwani anaona kila kitu kiko sawa. Upande huu hapa mwamba Bwana Sabiti hapa amekuwa akiongea na huyu hapa mke wake na kumwambia kwamba kuna mwanamke mmoja humu ndani amekuwa akimuulizia mama yake, kitu ambacho kinamwazisha sana jamaa. Anamwambia kwamba huyu mdada anaonekana hajui chochote kuhusiana na hiki kitu. Hichi kitu kinamwazisha sana. Lakini kinachomwazisha zaidi ni kwamba baada ya mwenyekiti kuweza kumuuliza juu ya taarifa zake, anasema kwamba hamjui, na hapo ndipo ambapo anawaza huyu mtu aliingiaje hapa. Upande huu hapa usiku tunamuona huyu hapa mdada ambaye ni chizi mapenzi kweli kweli, bado anamuwaza mwamba, na hapa amebandika picha ukutani na akiwa anaibusu, ishara ya kwamba amemkumbuka mwamba. Saumu yeye anamwangalia na kumwambia kwamba huyu atakuwa si bure bali amelogwa. Baada ya muda kidogo kuna mdada hapa upande wa pili akiwa analia na kisha anajishika zake kifua na kuamua kutoka moja kwa moja na kutoka zake nje. Wakati anatoka, Mvela anabidi kuuliza huyu kwa nini ameacha familia yake na kuja huku? Saumu anamwambia kwamba Mvela, unajua kwamba maisha ya kijijini yalivyo magumu, hivyo ulitegemea kwamba afe masikini kwa sababu ya Mtoto? Lakini Mvela anamwambia Saumu kwamba kuna faida gani ya kumwacha mtoto ili baadaye aje kusema kwamba mama yake hakumpenda. Movie inatupeleka kwenye hii hapa scene ambapo hapa tunamuona kuna mama mmoja akiwa anataabishwa na huyu hapa mwamba, ambapo hapa amemkanyaga mguu na kisha jamaa anamsogelea na kuamua kumkalia chini vizuri ili aweze kumtesa kama anavyotaka. Wakati anafanya hivyo, kuna dogo anakuja hapa akiwa ameshika beto na kisha anampitishia nalo kwenye shingo. Huyu jamaa hapo hapo anakata moto. Kisha udogo anabidi kumuita mama yake. Wakati anamuita tu, kumbe yule mama anaota. Na upande huu hapa tunamuona Bwana Sabiti akiwa hapa na kumwambia kwamba asiwe na wasiwasi, ni ndoto mbaya hizo ambazo ni kawaida kwa kila mtu. Mama anamuuliza unakuja kufuata nini hapa? Bwana Sabiti anasema kwamba nimekuja hapa tu kwa ajili ya kukuangalia tu, lakini usiwe na wasiwasi, kwani ule mpango wa mimi kuweza kukupeleka nje kwa ajili ya matibabu umekaribia. Huyu mama anabidi kumuuliza umesema hivyo mara ngapi? Toka kipindi gani umekuwa ukisema hivyo? Lakini Bwana Sabiti anabaki kumthibitishia juu ya ile kauli ambayo yeye ameizungumza kwa mama yake. Imeshakuwa asubuhi na mapema, na sasa hao wafanyakazi wamekuja kuwatembelea hapa na kuamsha na kuwapa ratiba ya siku. Lakini wakati anaamka, Swaumu akabidi kuzingatia kitanda cha rafiki yake aitwaye Chiriku, yule ambaye alikuwa muda wote akiwa anamuwaza mpenzi wake. Wakati huo anabidi kuwauliza wafanyakazi, Chiriku yuko wapi na kitanda chake mbona kama ni mtu ambaye hakuwepo kabisa hapa, wakati hapo jana tulilala naye na kila kitu kilikuwa sawa. Yule mfanyakazi akabidi kumwambia kwamba Chiriku aling'ang'ania kutaka kwenda kuolewa, hivyo basi Bwana Sabiti amebidi kumrudisha nyumbani. Bila kuhoji, kila mtu akaelewa sababu ile na kuambia kwamba anabidi kupewa ratiba ya siku ikiwa ni kula, kufanya mazoezi pamoja na kupiga picha kwa ajili ya visa. Okay, ratiba ndio ikaenda hivyo. Siku nyingine inayofuata mtu mwingine hayupo, yani kapungua. Swaumu akabidi tena kuuliza na akaambiwa kwamba wakati huu hawa watu wameshaondoka kwenda ng'ambo, kwani visa zao zilikuwa tayari, hivyo basi wakabidi kuondoka na kwenda zao ng'ambo. Sasa upande huu wa chakula, Mvera akabidi kumuuliza huyu kaka na kumwambia kwamba wenzako wako wapi? Huyu jamaa akasema kwamba visa zao zilikuwa tayari, hivyo wameondoka. Akamwambia kwamba wameondoka saa ngapi? Akamwambia wameondoka usiku sana. Je, uliwaona wakati wanaondoka? Lakini jamaa akabaki kimya. Mvera kama anatia shaka hivi na kisha anamgeukia huyu mfanyakazi na kumwambia kwamba anaweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na Bwana Sabiti, lakini huyu mfanyakazi anamwambia kwamba Bwana Sabiti kwa sasa yupo na kazi nyingi sana. Upande huu wa pili tunamuona kuna huyu mdada hapa amegoma kabisa kula. Mfanyakazi anabidi kumfuata na kumuuliza kwamba wewe mbona huli? Yule mdada ndipo ambapo anapoanza kusema kwamba amekosea sana, anajuta kwamba amekosea, huku akianza kutoa machozi. Ghafla tu akawa na pressure, nataka kutoka nyumbani hapa. Hasira zilivyopanda akabidi mfanyakazi atulie hapa. Mara ghafla bodyguard anakuja kumchukua hapo na kisha kumtoa kwenye hiyo meza ya chakula na kumpeleka ndani kwake. Wakati huu hapa kina Mvera wanapiga picha, na hapa Mvera ndo alikuwa anapigwa picha. Wamepigwa picha wakamaliza, kisha akamsogelea Swaumu na kumwambia kwamba mbona tunapigwa picha nyingi sana. Huyu mfanyakazi huko akadakia na kumwambia kwamba ni kwa sababu Bwana Sabiti anataka kuwatengenezea tambulisho vizuri kwa ajili ya kazi. Kisha Mvera akabidi kumuuliza huyu mfanyakazi na kumwambia kwamba mbona visa zetu sisi zimechelewa kuliko watu wengine? Akamwambia kwamba zimechelewa kwa sababu kila mtu anakwenda mahali tofauti tofauti, kuna wanao kwenda London, kuna wanao kwenda Ujerumani na sehemu nyinginezo. Mvera akabidi kupanda juu na kumwambia kwamba Bwana Sabiti yeye aliniambia kwamba mimi nitakwenda Marekani. Huyu mfanyakazi anamwambia kwamba kama Bwana Sabiti amekuahidi kwamba atakwenda huko, basi usiwe na shaka, kwani atakupeleka huko huko. Lakini Mvera anabidi kumuuliza huyu mfanyakazi na kumwambia kwamba Bwana Sabiti hatujamuona siku nyingi, lini tutapata nafasi ya kuweza kuonana naye? Bwana Sabiti akasema kwamba Bwana Sabiti kwa sasa yupo na kazi nyingi sana. Okay, tunarudi hapa wakati wa mazoezi ambapo tunaona kina Mvera pamoja na Swaumu na huyu mdada ambaye alikuwa akihitaji kutaka kurudi nyumbani ili akaione familia yake ama kuona mtoto wake. Na hapo anamuuliza jana ulikuwa wapi? Akasema kwamba jana nilienda kwa Dr. Mvera na akasema kwamba leo anaweza akarudishwa zake nyumbani. Upande huu hapa Mvera anaona gari na analifuata na kisha Bwana Sabiti anatoka hapa. Wakati anatoka Mvera anabidi kumkimbilia Bwana Sabiti. Wakati anamkimbilia kuna huyu mfanyakazi anatokea hapa na kumuita Mvera, unaelekea wapi? Mvera akabidi kumwambia kwamba anahitaji kwenda chooni. Huyu mfanyakazi akamwambia kwamba twende wote. Mvera akabidi kumuuliza kuna ulazima wowote wa mimi kuweza kunifuata? Yule mfanyakazi akamwambia kwamba ndio utaratibu na unapaswa kuufuata. Basi Mvera wangu wangu na huyu mfanyakazi, yeye akiwa mbele, mfanyakazi nyuma. Wakati anafika chooni Mvera akabidi kupiga hesabu, anapiga hesabu hazikai, kwani alikuwa anataka kuzungumza na Mr. Sabiti, mchongo wake kama umeungua hivi. Alipopiga hesabu Mvera akapata wazo, na hapa anamwambia kwamba tishu zimeisha. Yule mfanyakazi alikuwa makini na kumwambia kwamba haiwezekani, kwani kila siku tunaweka tishu tatu humu ndani. Mvera akabidi kumwambia kwamba kwani uniamini kiasi cha kwamba unataka na mimi niweze kutumia hata taulo la humu ndani? Basi mfanyakazi akabidi kuingia zake chooni na kutaka kuingia. Mvera haraka haraka akazichukua zile tishu na kuzitupia dirishani nje. Kufika kweli anamkuta Mvera akiwa hapa anajisaidia, lakini anakwenda kuangalia kwenye tishu anakuta kweli tishu hazipo. Hapo ndipo yule mfanyakazi anapoamua kuchukua jukumu la kwenda kuzifuata tishu nyingine kwa ajili ya kuweka humo chooni. Wakati anatoka na Mvera huyu hapa anatoka hapa mlangoni, na Mvera anaelekea moja kwa moja katika huu mlango, na hapa tunamuona Bwana Sabiti pamoja na madaktari. Bwana Sabiti humu ndani anafoka tu, na hapa Bwana Sabiti amekuwa akiwalaumu madaktari na kuambia kwamba imekuwaje yule mtu wa jana ameamka usiku ule. Sasa hapa Bwana Sabiti ili kuweza kulisolve lisitokee tena, anabidi kuwakabidhi hiki kichupa na kuambia kwamba hakikisheni leo mnaweka nyingi, yani mnaweka dozi ya kutosha ili kusudi watu walale. Bwana, hayo yote ikiwa anazungumzwa, Mvera anayasikia na kisha anaondoka zake eneo hilo hapo. Bwana Sabiti naye anatoka. Upande huu wa pili tunamuona yule mfanyakazi tayari ameshazipata tishu na hapa anazileta Kwa Mvela. Wakati anaingia chooni amkuti Mvela, anatoka na wasiwasi akiamini kwamba Mvela ameshatoroka maeneo haya. Wakati anatoka anabidi kuita Mvela, Mvela. Hapa anakutana na mfanyakazi mwenzie na kuanza kumwambia kwamba Mvela amenitoroka, yuko wapi? Mfanyakazi mwenzake anamwambia kwamba mbona Mvela yule pale na anafanya mazoezi. Kuangalia pembeni anamkuta Mvela yule pale na anamuuliza kwamba alikuwa hapa kwa muda gani, akasema mbona Mvela alikuwepo hapa toka dakika 10 zilizopita. Upande huu wa pili hapa kuna hao wazazi wakiwa wamejikusanya na wanafanya kikao hapa. Wakati wanafanya kikao, ajenda kubwa ilikuwepo ni kwamba kwa nini watoto wao hawatafuti tena mbali ya kwamba wamekwenda ng'ambo. Na hapa kila mmoja anatoa shuhuda ya mtoto wake. Huyu anasema hivi kwa mtoto wake toka afike na miaka 3 hajamtafuta. Bibi yake na Mvela ndio muongozaji wa hiki kikao. Kisha wanaanza kuhoji maswali mengi juu ya kile ambacho kinatokea hapa kijijini kwa watoto kwenda lakini hawatafuti, lakini wanapata tu barua za watoto wao kwamba wamefika ng'ambo na kuambia kwamba hawarudi tena maisha yao yote. Hiki kitu wazazi wanakitilia shaka sana humu ndani na kuambia kwamba sasa hivi wagome kabisa kuwapeleka watoto zao ng'ambo. So wazazi hao wanajadiliana na kubaliana kwamba wanahitaji kwenda kwa mwenyekiti ili kusudi wakaonyeshwe video za watoto wao huko walipo. Okay, upande huu hapa wakina Mvela wapo hapa watatu wakiwa wametengewa chakula na wanakula. Wakati huu Mvela kama anagoma fulani hivi kula chakula, lakini akajiuliza kimoyomoyo, mwisho siku akabidi ale. Kwa kuwa anasimamiwa, Mvela anapata woga, anabidi kula tu ili kusudi kuweza kuonyesha kwamba Mvela anajua kila kitu sasa. Basi bwana Mvela akabidi kula hivyo kimtindo. Baadaye kidogo akabidi kwenda chooni na kuanza kutapika kile ambacho amekila. Umefika usiku tena wa manane sana. Wafanyakazi wanaingia kwenye hichi chumba cha Mvela na hapa umefika kwenye hii double decker ya mwanzo kabisa na kumchukua huyo hapa ambaye alikuwa akihitaji kurudi nyumbani kwa ajili ya kwenda kulea mtoto wake. Mvela ili tukio alikuwa analishuhudia, kwani kwa wakati huo alikuwa hajalala. Hivyo wakati wafanyakazi wale wanatoka na ule mtu na Mvela naye anatoka nyuma yao na kisha anawafuata moja kwa moja, wanampa direction ya wapi wanampeleka yule mtu. Mvela akanyata akanyata, mwisho wa siku akafika maeneo haya. Kufika huku anavyoviona ni vya ajabu, kumbe hawa jamaa wanafanya operation. Mara kaona kuna maboksi ambayo yameandikwa figo, kuna maboksi ambayo yameandikwa moyo, lakini pia kuna maboksi ambayo yameandikwa mpaka ini. Hapa ndipo ambapo Mvela anapogundua kwamba hakuna safari, bali hawa jamaa wako hapa kwa ajili ya kuweza kuchukua viungo vyao tu. Mvela anatoka huko wasiwasi ukiwa umemshika na kisha anakwenda kumwamsha Swaumu, lakini kwa kuwa Swaumu tayari alikuwa amelewa zile dawa, kila akimwamsha Swaumu amka, Swaumu amka, Swaumu amka, lakini Swaumu wapi, haamki. Mara kidogo anasikia chaka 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 zinaingia. Huyu mfanyakazi amekuwa akirudi humu ndani. Wakati Mvela anajitahidi kumwamsha Swaumu, safari hii mfanyakazi anakuja humu ndani. Sasa tujui ni zamu ya nane. Okay, na huu ndo unakuwa mwisho wa sehemu hii ya kwanza. So usiache kulike pamoja na kuweka comment yako kama vipi tudondoshe mzigo mwingine unaofuata. Pia usiache kusubscribe. Mimi naitwa Kipaso JROI.